Mke anayejitambua anapaswa kujua yeye ndiye daktari wa mumewe. Kabatini kumejaa vyombo vya udongo kwa ajili ya wageni. Huo ni utovu wa adabu. Huko ni kumvunjia heshima kwa hali ya nini? Ya juu. Nenda peke yako kama huwezi kumpa heshima yake. Mada yetu ya leo inahusu vipi tutaleta utulivu katika ndoa zetu. Vipi tutaleta utulivu katika ndoa zetu? Ndugu zangu, ndoa ni taasisi muhimu sana kuliko sisi tunavyoifikiria. Ni taasisi muhimu sana katika kuendesha maisha yetu kama wanadamu. Taasisi hii muhimu ya ndoa ndio inayolea kizazi. Kwa hiyo ina maana kutengamaa kwa taasisi hii kunapelekea kutengamaa kwa kizazi. Lakini kuharibika kwa taasisi hii ya ndoa ni kuharibika kwa nini? Kwa kizazi. Leo hii tukiziangalia ndoa zetu nyingi hazina utulivu. Kuna ndoa ziko ICU. Zinapumulia nini? Gesi. Kuna ndoa zishakufa, zinasubiria kufanya nini? Kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa na kufanya nini? Na kuzikwa. Kuna ndoa hazijafikia level ya ICU, lakini ziko wodini. Yani zinapewa pewa dawa yani, ili zifanye nini? Zipate kupona. Lakini kiuhalisia ukizitafuta ndoa za watu 10 au ndoa za watu 20 wanaoishi kwa mapenzi na amani na maelewano, wakuta moja katika 20. Lakini 19 wako wanaokaa kwa ajili ya watoto. 19 wako wanaokaa kwa sababu anaona haya kuachika. Katika 19 wako wanaokaa kwamba kuachwa ni aibu. Wako wanaokaa kwa sababu hana pa kwenda. Alichukuliwa kwa baba yake miaka kadhaa iliyofanya nini? Iliyopita. Huyo baba mwenyewe kashakufa. Na watu mali washafanya nini? Washagawana. Nikiachika ninarudi wapi? Kwa hiyo wanaendelea watu kubakia, wanaendelea kuishi, wanaendelea kukaa pamoja, lakini hakuna mapenzi. Hakuna kuhurumiana. Amani haipo, utulivu haupo. Hiyo ndiyo hali halisi ambayo tunayo kwenye nyingi ya ndoa zetu. Utulivu katika ndoa ndiyo makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwataka watu waoane. Makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutaka watu waoane ni ili utulivu uweze kufanya nini? Uweze kupatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Rum, sura ya 30 aya ya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake za kuonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu yupo ni kuwajalia waume wake. Kwa nini kawajalia waume wake? Litaskunu ilaiha, ili wapate utulivu kwao hao wanawake. Kwa hiyo mwanamke ni kitulizo cha nani? Cha mwanaume. Mwanamke ni utulivu wa nani?
Wa mumewe. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia baina yenu nyinyi wawili mapenzi na kufanyaje? Na kuhurumiana. Mapenzi na kuhurumiana yanaletwa na Allah Subhana, yeye ndo anajaalia baina yenu nyinyi mke na nini? Na mume. Mapenzi na kuhurumiana yanakuja baada ya kuwa nyinyi wawili mmeshaamua kuishi kama mke na nini? Na mume. Mnapoishi pamoja kama mke na mume, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta mapenzi na huruma miongoni mwenu. Mapenzi haya na huruma ndio yanayofanya watu watulie. Yakikosekana mapenzi na huruma, utulivu hauwezi kufanya nini? Hauwezi kupatikana. Mapenzi na huruma ndio yanayokuwa sababu ya kuleta ule utulivu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika sheria, katika aya ambayo amefanya nini? Ameizungumzia ndoa. Sasa haya mapenzi na huruma ambayo ndiyo sababu ya kuleta utulivu, yakiwepo na yakatumiwa vizuri, ndipo utulivu unapoweza kupatikana. Lakini yanapokosekana mapenzi, inapokosekana huruma, automatically na utulivu nao unafanyaje? Unakosekana. Sababu yanapokosekana mapenzi na huruma ni vurugu tu tena humo ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Mapenzi na huruma ndio yanaleta kujaliana. Mapenzi na huruma ndio yanaleta kusameheana. Mapenzi na huruma ndio yanamfanya kila mmoja ajione anawajibika kwa nani? Kwa mwenzie. Mapenzi na huruma ndio yanayofanya kila mmoja amshughulikie mwenzie. Yanapokosekana mapenzi na huruma, na hayo mengine yote vile vile yanafanyaje? Yanakosekana. Na hayo mengine yakikosekana, ndipo utulivu unatoweka na vurugu linahamia ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Kwa nyumba inakuwa ni uwanja wa nini? Wa fujo, badala ya kuwa sehemu ambako wawili wapenda nao wanaishi. Sasa unapozungumzia utulivu katika ndoa, utulivu huu ambao unatakiwa upatikane na uonekane ndani ya ndoa, utulivu huu unapaswa uwe ni sababu ya kumfanya huyu mwanandoa mwanamume na huyu mwanandoa mwanamke kwanza aweze kutekeleza ibada zake bila ya tatizo. Utulivu huu unaokusudiwa upatikane ndani ya ndoa ni utulivu ambao unatakiwa umfanye huyu mwanandoa wa kike au wa kiume aweze kufanya kazi zake vizuri. Panapokosekana utulivu, na ibada pia zinaharibika. Panapokosekana utulivu, na kazi pia zinafanya nini? Zinaharibika. Unakuta mwanaume amekwenda kazini, yeye ni bosi katika kitengo chake, anafokea watu bila ya nini? Kumbe tatizo limetokea wapi? Kavurugwa. Nyumbani hakujatulia. Nyumbani hakuna utulivu. Consequences za kukosekana utulivu wanazipata walio chini yake wapi? Kazini. Au mwalimu wanakula bakora watoto. Kosa dogo umelambwa fimbo. Kumbe amevurugwa na nani? Na mke nyumbani. Amevurugwa na nani? Na mume nyumbani. Lile vurugu kaenda nalo mpaka kazini, kazi hazifanyiki. Unakuta mtu yupo kwenye swala anaswalisha au anaswali kwenye tahiyatu anasoma surati al-Fatiha. Kwa nini? Amevurugwa na mke nyumbani, amevurugwa na mume nyumbani, nyumba haina amani.
Nyumba haina utulivu. Sasa utulivu unaokusudiwa unapaswa uguse maeneo makubwa matatu. Utulivu huu unatakiwa uuguse mwili. Utulivu huu uiguse akili. Utulivu huu uuguse moyo. Kwa tunaposema mwanamke ni kitulizo, anapaswa huyu mwanamke atekeleze wajibu wake kama mke ndani ya nyumba, autulize mwili wa mumewe. Ina maana mwili upewe haki yake kiasi kwamba uweze kutulia, kwa sababu mwili hauwezi kutulia kama haujapewa haki zake zinazostahiki. Upewe vyakula vya aina zote, ndio mwili utafanya nini? Utatulia. Lakini akili nayo inahitaji itulizwe. Moyo nao unahitaji utulizwe. Anaposhughulikiwa mwanamume, anapoambiwa maneno mazuri, anapokuwa na misongo, mkewe ukawa sababu ya kumuuliza umekumbwa na nini mme wangu, shida iko wapi? Ukakaa naye, ukazungumza naye, ukampa fikra, ukampa mawazo, akili yake na moyo wake unafanya nini? Unatulia. Moyo wa mwanadamu unapenda kufanyiwa mambo mazuri, na ukifanyiwa mambo mazuri unampenda yule anayemfanyia mambo mazuri. Tunaambiwa moyo ulivyoumbwa, umeumbwa kumpenda anayeufanyia wema na kumchukia anayeufanyia ubaya. Kwa hiyo ukiona chuki ndani ya maisha ya ndoa, chuki baina ya mke na nani na mume, tatizo limeanzia kwenye nini? Moyo. Moyo haujafanyiwa mazuri kiasi cha kumpenda yule anayefanyia hayo mazuri. Moyo umekuwa unafanyiwa mambo mabaya mpaka umetengeneza nini? Umetengeneza chuki. Kwa hiyo ili uweze kuwa umemtuliza mumeo, maana yake uwe umetuliza mwili wake, uwe umeituliza akili yake, uwe umeutuliza moyo wake. Hajatulia mwanamume kama mwili umetulizwa, lakini akili na moyo havijatulia. Hajatulia mwanamume kama akili imetulizwa, lakini mwili na moyo haujatulizwa. Na hajatulia mwanamume kama moyo umetulizwa, lakini akili na mwili havijatulizwa. Itakuwa ni vurugu tu. Ule utulivu uliokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hautoweza kufanya nini? Hautoweza kupatikana. Sasa ndugu zangu, unapozungumzia dhana ya utulivu ni dhana pana na ni kubwa. Nyumba iliyotulia ni ile nyumba ambayo mke na mume kila mmoja anatimiza wajibu wake wa kuhakikisha mwenzie kafanya nini? Katulia. Mume anatimiza wajibu wake wa kuhakikisha mkewe katulia. Hali kadhalika mke anatimiza wajibu wake wa kuhakikisha mumewe kafanya nini? Katulia. Kila mmoja anajitahidi kuifanya nyumba yake iwe sehemu ya amani, kuifanya iwe sehemu ya salama, kuifanya iwe ni sehemu ya kutulia, kuifanya iwe ndio kimbilio la mwenza wake. Leo hii utamsikia mwanamke anasema, mimi mume wangu hapendi kukaa nyumbani. Huko nyumbani kuna nini mpaka yeye akae? Usiseme tu hapendi kufanya nini? Hapendi kukaa. Kuna nini huko nyumbani cha kumfanya yeye akae? Kama kipo cha kumkalisha, hutotumia maneno, atakaa mwenyewe. Lakini kama cha kumkalisha hakipo, ng'o, hatokaa hata useme vipi. Mume anarudi nyumbani mapema, hata chakula anakuta hakijafanya nini? Hakijapikwa. Hakuna kiburudisho chochote ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Wewe uko bize na mambo yako, umemwacha na yeye awe bize na nini? Anarudi kufanya nini?
Nini? Akifika kuanzia mlangoni tu kelele zimeanza. Tena siku hizi hata hatuwasubiri warudi, kelele zikaanzia hapo mlangoni. Kelele zinamfuata huko huko kazini alipo kwa njia ya simu. Kwa hiyo anaamua nitarudi saa 6. Akiwa akashafanya nini? Kesha lala. Nikifika na mimi nadumbukia na lala, tutakutana kesho asubuhi. Na wako wanawake hata amerudi hiyo saa 6 kaepuka nini? Kelele. Bado anapigiwa kelele hiyo hiyo saa 6 za usiku. Au unasema uongo jamani? Atarudi mapema? Atakaa nyumbani? Anakaa nyumbani kufanya nini? Tengeneza ya kumkalisha. Atakaa. Kama mume anajua kwamba nikikaa nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, ninapata mambo mazuri mazuri, atachaje kukaa? Kila mtu anapenda vizuri jamani. Hakuna ambaye hapendi mambo mazuri. Kwa mfanyie mazuri, atakaa. Kama nyumbani kwake ndio sehemu ya amani zaidi kuliko nje ya nyumba, kimbilio lake namba moja litakuwa nyumbani na sio nje ya nini? Ya nyumba. Lakini kama nyumbani ni sehemu ya vurugu, ni sehemu ya kelele, ni sehemu ya malalamiko, ni sehemu ya masimango, ni sehemu ya fujo, atarudi? Ataenda kutafuta mahala ambako atapata amani, alafu mule ndani kuna kama kitundu tu cha ndege. Unahangaika mchana kutwa, unaingia kwenye kitundu chako, unalala, asubuhi unatoka tena kwenda kuendelea na mihangaiko. Kwa hiyo utulivu unatengenezwa. Utulivu hautokei by chance. Sasa mambo yanayoweza kuleta utulivu ni mengi, lakini mimi leo nitayazungumzia manne tu. Jambo la kwanza ambalo linaweza kutusaidia kuleta utulivu ndani ya majumba yetu ni kuishi nao. Kufanyaje? Kina nani hao? Mbona mnaongea kwa nani, kwa huzuni? Au hamwapendi? Sasa mbona mnaongea waume, yani kwa sauti ya chini? Nimesema jambo la kwanza ni kuishi kina nani? Namna hiyo. Jamani, ninaposema kuishi nao, unaweza ukashangaa eh? Sasa jamani, si ndo tunaishi nao? Wakishatuoa si ndo tunaishi nao? Si ndo tumeshatoka kwetu tunaishi nao? Jamani, kuishi na mtu sio jambo jepesi. Au nasema uongo? Kuishi na mtu ni kazi. Kuna kanga ziliandikwaga zamani, sijui kama mpaka sasa hivi bado zipo. Mama nipe radhi, kuishi na watu, si ndio eh? Kuishi na mtu si kazi rahisi. Mume na mke ni watu ambao wamelelewa na kukulia katika mazingira tofauti. Nilivyolelewa mimi sivyo alivyolelewa mume wangu, na ulivyolelewa wewe sivyo alivyolelewa mume wako. Amelelewa na amekuzwa katika namna ambayo wazazi wake waliona ni sawasawa, na wewe umelelewa na kukuzwa katika namna ambayo wazazi wako wameona sawasawa. Nyinyi watu wawili ambao mmelelewa katika mazingira mawili yasiyofanana, sasa mnatakiwa muungane, muwe ni kitu hichi. Kuunganisha hulka, kuunganisha tabia, kuunganisha mienendo, kuunganisha mitazamo sio kitu chepesi.
Na mkishindwa kuunganisha, utulivu hauwezi kupatikana. Kwa hiyo mwanamke, unapoingia katika maisha ya ndoa, jua kwamba unakwenda kuishi na mtu ambaye ana tabia zake, mtu ambaye ana mienendo yake, mtu ambaye kuna anayoyapenda, mtu ambaye kuna anayoyachukia, na huenda tabia zake na zako hazifanani, mienendo yake na yako haifanani, hulka zako na zake hazifanani, mila na desturi zako na mila na desturi zake hazifanani. Umeolewa wewe Mchaga, wewe Mpare, wewe Mngoni, mna silka zenu. Ukiacha dini, mnazo silka zenu za kikabila. Katika kuishi nao hawa waume zetu, ama wanaume kuishi nao hawa wake zao, panahitaji busara ya hali ya nini? Ya juu. Kunahitaji hekima ya hali ya juu. Kunahitaji kujituma kwa hali ya juu. Kunahitaji subra na uvumilivu wa hali ya juu, sababu mnakwenda kuishi watu wawili wenye silka ni mienendo ya aina mbili tofauti. Mimi huwa najitoleaga mfano mwenyewe. Mimi baba yangu ni Mmakonde, mama yangu ni Mmanyema. Unaona huo mkorogo eh? Si ndio eh? Wao wawili Mmakonde na Mmanyema waliweza kuunganisha, wakaishi Kiislamu, ndo wakatulea sisi, si katika misingi ya Kimakonde wala si katika misingi ya Kimanyema, bali katika misingi ya kinini? Ya Kiislamu. Kwa tukatokea watoto ambao ni machotara wa Kimakonde na Kimanyema walioishi Kiislamu. Alafu nikaja nikaozeshwa kwa mume Mrangi, lakini Mrangi ambaye amezaliwa na kulelewa Kilimanjaro. Kwa hiyo Mrangi mwenye hulka za kinini? Za Kichaga au Kipare, si ndio eh? Sasa hawa watu wawili ndio mmeunganishwa ili mje muwe mke na nani? Mimi nikibakia na umanyema wangu na umakonde wangu, na yeye akabakia na urangi wake wenye elementi za Uchaga, kuna maisha? Kwa ili tuweze kukaa pamoja, kila mmoja kaeka pembeni silka zake, tukasimama na silka moja tukufu, silka ya nini? Ya Uislamu. Kuishi na mume na mke, narudia tena, kunahitaji busara na hekima ya hali ya nini? Ya juu. Ndipo mtakapoweza kufuta kila mmoja hulka zake, nini zake, mkabakia kuwa kitu kimoja. Kila mmoja akaweza kujua mapungufu ya mwenzie na akaweza kuishi nayo. Kila mmoja akaweza kujua mazuri ya mwenzie na kuweza kuyadumisha. Kila mmoja akaweza kujua mwenzie anapenda nini na akafanya, na akaweza kujua mwenzie anachukia nini na akaacha. Hilo likikosekana, utulivu hauwezi kufanya nini? Hauwezi kupatikana. Katika kuishi na mume na mke, ni upi wajibu wako wewe kama mke? Sasa mimi naongea na nyinyi wake. Ni upi wajibu wako wewe kama mke katika kuishi na nani? Na mume. Wajibu wako wa kwanza ni kumtia moyo mumeo katika kutenda mema. Yaani wewe mke uwe ni sababu ya kumfanya mumeo kuwa mwema.
Wewe mke uwe ndiye wa kumhamasisha, kumwelekeza kwenye wema. Lakini wajibu wa pili katika kuishi na mume ni kujitahidi kumshawishi asifanye maovu. Kwanza kumfanya awe mwema, lakini pili kumfanya asiwe nani? Asiwe muovu. Ukisimama kwenye nafasi yako, hilo linafanyaje? Linawezekana. Lakini tatu, wewe mke una wajibu wa kuitunza afya na ustawi wa mumeo. Una wajibu wa kuitunza afya yake, una wajibu wa kutunza ustawi wake. Mke anayejitambua anapaswa kujua yeye ndiye daktari wa mumewe kabla ya daktari wa wapi? Wa hospitali. Wewe ndiyo nesi wa mumeo kabla ya nesi wa wapi? Wa hospitali. Ukiitunza wewe afya yake na ustawi wake, safari za hospitali hazitofanya nini? Hazitokuwepo. Na zikiwepo ni zile za mitihani tu ya Allah Subhana wa Ta'ala. Sio umempikia vitu vimemfanya anaharisha, sio umempikia vitu vimemtia pressure, sio umempikia vitu vimemfanya awe na kisukari. Kwa hiyo wewe ndiye mtunzaji wa afya ya nani? Ya mumeo. Wewe ndio unatakiwa kujua mumeo anakula nini na hicho anachokula kinaandaliwa kwenye mazingira gani, kinapikwaje. Wewe unampikia tu masotojo, mifuta ndindindi, mwisho wake mwenzako anapata pressure. Unaona ndo nimempikia shata shata, kumbe badala ya kuilinda afya yake unaiangamiza nini? Afya yake. Wewe unatakiwa kumpikia mumeo vyakula vya kuleta afya, sio vya kuharibu nini? Afya. Kipimo cha chumvi kizingatiwe, kipimo cha sukari kizingatiwe, kipimo cha mafuta kizingatiwe. Unapika chakula kizuri chenye ladha nzuri, lakini kilichozingatia kanuni za nini? Za afya. Lakini wapi unapika iko chakula? Chakula kiwe kizuri itakavyokuwa. Kama umepika katika mazingira yaliyokuwa machafu, afya haiwezi kupatikana. Kama kimewekwa katika mazingira yaliyokuwa machafu, afya haiwezi kufanya nini? Kupatikana. Leo hii unamkuta mwanamke anamwekea mumewe chakula kwenye sahani ya plastiki. Huo ni utovu wa adabu na kuto kuijali afya ya nani? Ya mumeo. Kila siku tunaambiwa madhara ya chombo cha nini? Cha plastiki kinapowekewa chakula cha nini? Cha moto. Lakini wakati anamwekea mumewe sahani ya plastiki, kabatini kumejaa vyombo vya udongo kwa ajili ya wageni. Huo ni utovu wa adabu. Hivi kuna mgeni maarufu na mashuhuri kama mumeo? Tena yeye ni mgeni wa kudumu. Kama umewekea wageni, basi mgeni namba moja ndiyo yeye. Unapomwandalia mtu chakula kiwe kizuri kitakavyokuwa, ile sahani tu uliyowekea inaweza ikafanya na appetite ikaondoka. Au nasema uongo? Lakini umemwekea kwenye sahani nzuri, chakula kimeandaliwa vizuri, kimepangwa vizuri kwenye tray, unaanza kushiba kabla ya kufanya nini? Kabla ya kula. Kwa hiyo wajibu wetu katika kuishi na waume ni kutunza afya na ustawi wao. Sisi ni mabibi afya kwa waume zetu. Afya zao sisi tunapaswa kuzilinda.
Kaa jikoni mwenyewe, mpikie mumeo, muandalie wewe mwenyewe. Utakuwa una uhakika na kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya kuliwa na bosi wako, mheshimiwa, mfalme wa nyumba na moyo wako. Jamani, tuliwachagua wenyewe, tukakubali wenyewe kuwaacha wazazi wetu kwenda kuishi na wao, basi washughulikie. Yaani wasifeel kwamba walikosea nini kuchagua, afili kwamba nilifanya chaguzi sahihi. Lakini katika kuishi na mume vile vile, kila mmoja anapaswa kumfanya mwenza wake awe mwema na mwenye kuheshimika katika jamii. Wewe mke unawajibika kumfanya mumeo kuwa mwema na mwenye kuheshimika katika nini? Katika jamii. Usiwe wewe ni sababu ya kumvunjia heshima mumeo. Kwani yule nani? Si mume wa fulani? Fulani yupi? Si yule fulani hivi hivi hivi. Yanatajwa yale mabaya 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 yale. Unakuwa umeivunja heshima ya nani? Ya mumeo. Yule fulani mbea yule. Yule fulani asiyeweza kuishi na jirani zake. Wewe mke unapaswa kuwa sababu ya kumfanya mumeo aheshimike katika jamii inayofanyaje? Inayomzunguka. Katika jambo ambalo linavunjia sana heshima waume zetu, ambalo wengi miongoni mwetu wanawake tunalifanya, ni kuyasema mapungufu yao kwa watu. Yeye mwenyewe humwambii, unawaambia watu wengine. Inasaidia nini? Mwenye mapungufu ndo anayepaswa kuambiwa ili afanyaje? Ajirekebishe. Wewe unakwenda kumtangaza kwa watu, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi. Anapita mwenyewe barabarani, anatembea na kanzu yake nzuri, lakini watu wanamtazamaje? Yule ndo yule mume wake fulani, yule ana hili, ana hili, ana lile. Kuna heshima hapo? Unakuwa umemvunjia heshima. Umefanya watu wamtazame katika namna hasi. Unafanya watu wamuone ni mume ambaye hajakaa sawasawa kwenye nyumba yake. Unafanya watu wamuone ni mume aliyeshindwa, hata kama ana mapungufu. Madhali bado unaishi naye na umeweza kuishi naye, yavumilie na usiyatangaze. Sio kila mtu anajua mapungufu ya nani? Ya mumeo. Akiwa nacho dunia yote inajua, na akiwa hana dunia yote inajua. Unamvunjia mumeo heshima. Ukitoa watu wote wajue kama wewe umetoa. Ukimsaidia kila mtu ajue kama nini umemsaidia. Umeonekana umevaa nguo nzuri, watu wakikusifia, hey, nimenunua mwenyewe, nimenunua 50,000. Ili nini? Yaani unaiambia jamii kwa mume wangu hanivishi, najivisha mimi mwenyewe. Hakuna jambo la utovu wa adabu kama umetoka wewe na mumeo mmekwenda dukani kununua kitu, si ndio eh? Hela wewe ndio unazo za kwako eh? Yeye amekusindikiza eh? Alafu unaagiza pale kitu, alafu unatoa tu wewe hela kumpa yule mwenye duka na mumeo yupo. Huko ni kumvunjia heshima kwa hali ya nini? Ya juu. Nenda peke yako kama huwezi kumpa heshima yake. Kama huwezi kumpa heshima yake, nenda mwenyewe. Sio unakwenda naye alafu unamvunjia heshima mbele za watu kwamba wewe ndo unazo, yeye hana. Atie mfukoni, akifika kutoa atoe yeye. Achepuke nini? Ina maana wewe na mume wako hamuaminiani? Eh? Ukiona kwamba unahofia Maanake nyinyi katika nyumba hamjakaa sawa sawa, hamuaminiani. Lakini jambo jingine katika kuishi na mume, ili kuweza kuleta utulivu, uisome tabia ya mumeo na uishi naye vile alivyo. Uisome na uishi naye vile, sio wewe unaanza kujishughulisha kazi ngumu ambayo haiwezekani ya kumbadilisha nini tabia. Umemchagua mwenyewe, mapungufu yake unatakiwa ufanye nini? Uyabebe.